Wasalimu wa mjambo wana RN Media. Siku ile basi ndo hii, ikiwa leo hii ni tarehe 5 mwezi ni wa 9 mwaka 2022, siku ambayo mahakama ya upeo inatarajiwa kutoa uamuzi wake, yani ile verdict. Na Mkenya, ningependa kukumbusha kwamba ni kipi cha saa ambacho kinasubiriwa zaidi kwa hamu na gamu. Wakenya wameisubiri siku ya leo ya Jumatatu kama Krismasi. Iliona pale mabloga wakiteta kweli kweli, lakini ndivyo hali ilivyo sasa. Nataka kukueleza mambo ambayo yanaweza kutukia katika mahakama ile ya juu. Kumbuka kwamba jopo la majaji saba liliteuliwa kusikiza na kuamua kesi ambayo iliwasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na kinara wake Raila Amolo Odinga. Sasa Martha Koome, kwa wale majaji, kile ambacho wataangalia ni kwamba ule ushahidi ambao ulitolewa na muungano wa Azimio la Umoja, je, ulikuwa na uzito wowote? Kumbuka kwamba Azimio la Umoja ulipotoa ushahidi wake ukiwasilishwa na mawakili mbalimbali na wale mawakili ambao walikuwa wanajitetea walikuwa wanawasilisha IEBC na wengine walikuwa wanawasilisha William Ruto, walijitetea mbele ya mahakama. Sasa lile jopo, iwapo majaji wanne watasema kwamba uchaguzi huu ulikuwa na visanga na hukufuata taratibu ambazo zinatakikana katika uchaguzi wote, basi na wengine watatu kusema kwamba uchaguzi ule ulifuata taratibu, basi mahakama itachukua uamuzi wa wanne hao na itaweza kuamuru hicho basi kiweze kufanyika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba iwapo mahakama hiyo basi itapata kwamba uchaguzi ule kufuata taratibu ambazo zinatakikana kulingana na katiba, itaamuru uchaguzi mpya kufanywa kwa chini ya siku 60. Makamishna wanne walijitenga na uchaguzi huo na kusema kwamba ilikuwa opaque, the dissenting four commissioners wakiongozwa na naibu mwenyekiti ambaye ni Juliana Cherera, wao walijitenga. Na kikweli kile ambacho kilisaidia na naweza sema Raila Odinga ni ule ushahidi ambao ulitokana na wale makamishna wanne. Kumbuka kwamba Martha Koome alimuuliza yule wakili mmoja aliyekuwa anawasilisha tume ya IEBC ni kwa nini Chebukati alisitisha zile kura ambazo zilikuwa zinaonyeshwa kwenye kiwambo kile cha IEBC kule Bomas jijini Nairobi. Kwa hivyo hilo ndilo swali ambalo kidogo lilikuwa kigugumizi kwa IEBC kuweza kujibu swali hilo. Sasa Wakenya wanazidi kujiuliza, je, iwapo mahakama itaamuru kwamba uchaguzi utekelezwe kwa chini siku 60, Chebukati huu ulikuwa ni muhula wake wa mwisho, alikuwa anatekeleza ama alikuwa anawajibikia IEBC. Kwa hivyo sasa unajua ikifika mnamo Januari mwaka ujao itapata kwamba Chebukati atakuwa ashatoka afisini. Sasa hatujui kama Juliana Cherera ambaye ni naibu mwenyekiti ataweza kuchukua yale majukumu, na kwamba muungano wa Kenya Kwanza hauwezi kukubali, manake unasema kwamba Juliana Cherera na wale makamishina wengine watatu walikuwa wanaegemea upande mmoja wa kisiasa ambao ni wa Raila Odinga, lakini tuliona pale kotini wakiulizwa, je, wao ni makamishina? Basi IEBC ilishindwa kujibu, manake hata wao wana uhuru wa kutekeleza kazi pale. Tuliona baadhi ya maswali ambao waliulizwa, IEBC iliulizwa ni kwamba mbona mkawapea kazi za nyumbani kulingana na ama zikitofautiana na zile ambazo wanatakiwa, manake they were being assigned domestic calls, na hilo lilikuwa ni swali ambalo kidogo lilikuwa kigugumizi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Wakenya mzidi kudumisha amani, mpende mwenzako, usije ukazue vurugu. Kile ambacho mahakama itaamuru basi sisi hatuna la ziada, ila tu ni kukubali, yani unakubali matokeo, manake maisha lazima yaendelee. Wanasiasa, yule ambaye atachaguliwa bado atabaki pale Karen. Kwa hivyo nawatakia kila la heri, tuendelee kudumisha amani. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe.